Yes, bwana, bado niko chimbo, bado niko jikoni, sehemu pekee ambayo Snack Boy series inatengenezwa. Na hapa niko na mtaalamu mmoja mlevi mkali sana, anajulikana kwa jina la BOTUWA. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa, inakuwaje?
Da, fresh bwana, pole, lakini pia hongera kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Ah, namshukuru Mungu, tunapambana.
Binafsi kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa natamani sana kujua kutoka kwako. Katika harakati na mapambano ya maisha huwa kuna changamoto ambazo watu wengi huwa wanakutana nazo. Mpaka sasa hivi tangia umeanza kushuti Snack Boy series, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo na umeweza vipi kusurvive?
Changamoto ni nyingi. Changamoto inakuja kwa unapoveshwa character tofauti na ile ambayo wewe umezoea. Kwa hiyo ukipata character unatakiwa uishi naye, ila tunachoshukuru Mungu tuna director ambaye anatuongoza kwenye misingi ya ile character inayotakiwa. Kwa hiyo sisi tunaishi nayo, changamoto tunaigeuza kwetu inakuwa changa baridi, alafu tunaishi nayo vizuri tu.
BOTUWA anasema kwamba changamoto yeye anaishi nayo, alafu kama inakuwa ngumu sana anaibadilisha na kuwa changa baridi, alafu maisha mengine yanaendelea. Bwana, mpo au mnafanya kazi katika kampuni kubwa Clamvevo, bosi mtoto tajiri bilionea, simu zinaita sasa hivi uongo
sana sana, yani zinaita mpaka kiasi kwamba tunakata kwa sababu tumechoka simu zinavyoita.
Kwa hiyo ma ex wanakutafuta sana.
Achana nayo, lakini tunaishi.
Ushawahi kutafutwa na ex wako au ukiachana na ex, tangu umeanza kushuti kwenye Snack Boy series, naamini kuna simu moja ambayo ilikukumbusha mbali sana. Ni nani na ilikuwaje? Hata kama usipomtaja tisha, usipomtaja jina atakuwa umetisha sana.
Ni simu ya mwanamke ambaye alisema kwamba huwezi kufanikiwa kwenye hiko unachokifanya, alafu mimi naiona hatua. Kwa hiyo nikiangalia, kwa sababu inapigwa kila mara, nikiangalia nasema sasa nafanikiwa, ndo nitafuta, achana na mimi.
Vipi kuhusiana na masuala ya hela, pesa, makuta? Sisi tunaamini ukifanya kazi kwa Clamvevo, kiufupi maisha yako lazima ataenda kubadilika kwa namna moja au nyingine. Vipi wewe imekaaje? Maana tunasikia mshikaji ana pesa ya kutosha.
Kama sehemu kuna mafuta, akipaka mmoja wote tunanukia. Kwa hiyo kama Clam ana hela, basi hata jopo mzima wana hela. Kwa hiyo tunaishi, chenchi zipo.
Lakini Clamvevo baada ya kusema kwamba yeye ana pesa nyingi sana zaidi hata bilioni 1, bilioni 1 na pointi kadhaa. Kuna baadhi ya wasanii wengi kutokea Kongo, Tanzania, wengi walibisha. Wewe kwa mtazamo wako unahisi ni kweli au kama tunapigwa changa la macho fulani?
Mimi sasa naongea kwa the way ninavyomjua, na hatutakiwi kuangalia watu wanachokisema, tunatakiwa tukifanye kile ambacho tunahisi kiko sawa. Kwa kuwa mimi naiona hela kwake, hela anayo na hela inajionyesha, hela inaonekana anayo na inajionyesha anayo. Kwa hiyo hao wengine ambao wanasema yeye hana, watuonyeshe za kwao ili tufananishe za huyu na za huyo. Safi tu.
Na hata ambao wanaamini kwamba pesa anayo, kuna skendo za masuala ya Freemason na nini, imekaaje?
Yoyote yule ambaye anafanikiwa katika maisha, stage yoyote ambayo anapitia, lazima walimwengu waseme ya kwao. Si unaona mimi leo, kesho nikiwa mwingine na mimi nitakuwa Freemason na huyu bwana. Kwa hiyo tuache waseme, alafu sisi tufanye kazi.
Kuna vijana wengi sana wako mtaani ambao hawaamini kwamba sanaa inalipa. Na tunaamini kwa Clamvevo unalipwa. Sasa hebu tuwa motivate ambao wako mtaani waamini kama sanaa inalipa. Tuambie basi shilingi ngapi mtonyo kwa mwezi, au unalipwa kwa masaa, au kwa sini, au inakuwa kiasi gani?
Hiyo itabaki kuwa siri baina yangu mimi na aliyenipa kazi, lakini tufanye kazi. Tukifanya kazi lazima tulipwe. Kwa hiyo tufanye kazi tu.
Kama milioni ngapi? Basi sema hata na range mpaka inacheza cheza wapi yani?
Tufanye kazi tu. Tukifanya kazi hizo range zitakuwa nyingi zaidi.
BOTUWA anasema kwamba tufanye kazi alafu masuala ya hela ni siri kati yake yeye na bosi wake. Bwana, mimi nataka kupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, lakini pia Kongo, Bukavu, Nyarugusu, lakini pia mpaka Baraka. Mna mashabiki wengi sana. Sisi binafsi tunawapenda sana kwa kitu kizuri ambacho mnakifanya. Vipi, ushawahi kufikiria kwenda kufanya movie Kongo, au wewe na Clam au na timu nzima Clam? Umeshawahi kufikiria kwenda kufanya kazi Kongo? Kwa sababu Kongo kuna watu ambao wanafanya vizuri pia. Wako watu wengi sana wanafanya vizuri, wameenda international wengi sana, wakubwa na wadogo. Mshawahi kukaa mkafikiria?
Kwa sababu nataka niseme, lakini ilipo ni kwamba kuna stage ikifikia sisi tutakuwa tunapita kila bara. Tunaanza Afrika, tunamaliza mabara yote Afrika, afu tunatoka hapa tunaenda Europe. Yani sisi lengo letu sanaa hii tuikuze kwenye nyanja tofauti. Unajua kuna watu wanafanya maigizo, sisi tunafanya complete sanaa. Kwa hiyo sio Kongo tu, Tutaenda Burundi, tutaenda wapi, all over the country, all over the world, sisi tutazunguka kwa ajili ya sanaa.
Moja kati ya sini pendwa sana katika Snake Boy series ya kwako ni sini gani?
Ah, ise unanikumbusha majonzi, lakini ni sini ambayo nagawa taarifa ya dada yangu Tete amefariki, afu mimi nikiwa nimelewa. Ni moja ya sini naipenda sana kwenye Snake Boy. Yaani sini zote sijajua huko mbele, lakini hadi hapa sasa hivi it's the best scene kwangu.
Sisi wa TZ lakini pia na Wakongo wote tunapongeza sana kwa kazi nzuri, lakini pia na Afrika nzima kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa kumalizia malizia, nikikupa nafasi ya kumwambia neno moja Gabo Zigamba, utamwambia neno gani?
Gabo kwanza ni miongoni mwa wasanii ambao na appreciate. Cha kwanza katokea wilaya ambayo mimi nimekaa na nimetoka Temeke. Unajua sisi watoto wa Temeke tuna full pure talent. Kwa hiyo nitamwambia tu aendelee kukaza, sisi wengine huku chini tunakuja kulingana naye. Kwa hiyo apambane na sisi tunapambana ili kufika pale alipo na kumpita.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako wa Tanzania, lakini pia bila kusahau mashabiki wote wa Snake Boy kutokea Kongo.
Tuangalie kazi bora, tufanye kile ambacho kinahisi kiko bora, na sisi tutapokea chochote kile ambacho wao watakisema kwa ujumla.
E bwana, tunasema asante sana. Nikukumbusha kwamba hii ni Panoramani TV. Tunasema asante sana kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Usitoke kwa sababu tunamaliza, lakini pia tunakwenda kukutana na mtu mwingine ambaye ni mnyama zaidi katika series ya Snake Boy. Cha kufanya this time, gusa alama nyekundu hapo chini kusubscribe, alafu tukutane baadaye. Chao.